Hakika kama ningejua kesho yangu nisingeidharau leo. Mwanga unavyokuja, giza ndipo linatoweka. Nashangaa niliguswa bila kushikwa na niliona bila kutambua. Nimeishi katika kizingiti, kizingiti kenye fumbo ndani yake na maumivu yaliyokithiri. Binadamu, binadamu kazi. Kama usije ukaidharau zilo kwa kuipata moja yenye ushindi. Maana leo yako wewe nzuri ndio kesho yangu mimi nzuri. Amini, unapoishi utakufa. Hivyo inabidi tuishi kwa upendo, amani na furaha. Wote tuamini kuwa tuko ndani ya kizingiti. Hiki ni kizingiti.
Haya, hauna haya, mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza. Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi.
Kulabu. Mimi sasa naishia hapa. Naenda zangu hapo juu, kuna hela yangu ya mchezo naenda kuifuatilia. Wewe wahi shule. Ila sasa huko unakoenda ukiruhusiwa tu hiyo saa 8 naomba urudi nyumbani. Maana leo unajua unatakiwa kupika na kaka yako mkuza unamjua.
Dada, mimi nikajua utanipeleka mpaka pale mbele, maana pale mbele kuna vibaka, mwenzi mimi naogopa.
Mdogo wangu mapema, watu wanapita wanaenda makazini. Kwa sasa hivi hamna hata shida.
Sawa dada, mimi sitochelewa kurudi, nadhani unanijua. Tangia nimeanza kusoma mpaka nimefikia hapa sijawahi kuchelewa. Kwa hiyo sitoenda nje ya muda. Ukiona nimechelewa ujue kuna tatizo.
Haya sawa, masomo mema.
Haya, kwa heri.
Haya, kwa heri.
Kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi.
Tamse, kazi yangu niliyokuitia hapa nafikiri unaijua. Sasa nenda kafanye kama nilivyokuagiza. Vitu vingine nitavimaliza mimi.
Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti.
Kengele imeshagongwa, wenzetu wameshaingia darasani na sisi tuondoke.
Alafu nahisi kama tumbo linaniuma.
Alafu wewe tangu nakubembeleza umekuwa mzito mzito kweli. Basi tuondoke, tutamwambia mwalimu.
Ila mwanzo nahisi tumbo linaniuma. Ngoja mimi kwanza niende chooni.
Ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi.
Vipi ulikotoka umemwona?
Sijamuona.
Nimemwona. Huyu hapa.
Watu nashindana uchawi, wengine narogana, hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti.
Moima, hapa unavyoona mwenzako nimetoroka shule. Nimesingizia kuwa tumbo linaniuma, kumbe nakuja kuonana na wewe. Haya, niambie na kusikiliza, nataka niwahi darasani.
Kulabwa, nimekuita hapa nina maongezi na wewe, lakini ni vizuri zaidi tukaenda kuongelea nyumbani.
Situongee hata hapa tu, kwani hapa kuna shida gani?
Nafikiri tungeenda kuongelea nyumbani ndio ingekuwa vizuri zaidi. Na pia sinafahamu kama nimekumisi sana, maana kila siku unanizungusha tu kalenda, kesho kesho, nishapiga tiki mpaka nimekoma. Kwa hiyo leo vipi?
Lakini mwenzako mimi naogopa kwenda nyumbani kwako. Kwa unanihakikishia kuwa hamna kitu chochote kibaya kitakachotokea?
Sawa, lakini pia nina zawadi yako. Big surprise.
Sawa, ila surprise mimi naitaka, lakini mwenzio naogopa. Mwenzako mimi unavyoona hapa, tangia nilivyokuwa mdogo mpaka kufikia hapa sijawahi kufanya michezo mibaya. Na pia kaka yangu mkubwa unamjua alivyokuwa mkali, ukinifanyia kitu kibaya naenda kumwambia.
Kulabwa, mimi si mpenzi wako, lakini kuna siku nishai kukuongopea mimi? Kuna siku nishai kukuambia kitu kibaya? Kwa nini uniamini?
Sawa, usinifanyie kitu kibaya, nakuamini.
Labda nikutoe wasiwasi. Tunaenda nyumbani nakupa tu surprise yako, basi wewe unarudi. Na kama utachelewa, nitakupa na nauli pia ili uwahi shule.
Sawa, nakuamini, usinifanyie tabia mbaya.
Kuwa na amani. Siwezi nikakufanyia kitu chochote kibaya. Tuondoke basi.
Kizingiti, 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 na watesa wa kizingiti, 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 kizingiti. Kuna mambo ya uchawi sana, kizingiti, wengi wanarogana sana, visasi vimeshamili.
Mbwembwe, sio kila unachokiona mbele ya macho yako kipo sawa. Kuna vingine havipo sawa, huenda macho yako yakawa yanakudanganya. Familia hujengwa na watu wawili, baba, mama, akiongezeka ni mtoto. Wewe ni mwanaume, yani ni kichwa cha familia, na sifa ya mwanaume ni kuwa na nadhari, hekima pamoja na akili ya kuamua majambo. Wa kumpambania dada yako ni wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Yangu ni hayo tu. Si unajua hili sio pala, hili ni tope lake.
Sawa.
Kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa.
Kaka. Eh? Samahani mara moja. Huku nilikotoka kaka sio kwema kabisa. Kuna nini? Nyumbani kuna matatizo. Ah, hebu ngoja kwanza. Nyumbani kwangu mimi kwako wewe? Hapana, nyumbani kwangu mimi kuna matatizo. Ah, Amina.
Abe.
Samahani mara moja njoo. Samahani, naomba nishikie ofisi dakika 5 nakuja nimpata majanga, sawa?
Haya, sawa.
Ah, sasa hivi nakuja.
Haya.
Kizingiti, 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 kizingiti.
Iko kikao huko mmemaliza?
Nani amekwambia kuna kikao huko? Tulikuwa tunazungumza mazungumzo ya kawaida.
Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Naelewa kila kitu. Aya, naomba nipe hela mimi nikaemee vitu nije nipike.
Kwa sasa sina fedha. Nipe dakika kama 15 hivi, nitakupatia hiyo fedha. Ila naomba muangalie asije akatoroka tena.
Kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma.
Fanya yanayokuhusu, yasiyokuhusu yatakugharimu.
Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 kizingiti.
Kumzika kiuchawi wamechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 kizingiti.
Mbwembwe, karibu.
Asante. Habari ya saizi?
Safi, kwema.
Ninaweza nikasema kwema na pia ninaweza nikasema sio kwema. Kuna kazi nimefanya, pesa yangu sikulipwa. Amesema atanipa baadaye, na mimi nilikuwa na shida ya fedha. Akasema bora nije ndugu yangu, unaweza ukanikopesha walau hata 10,000.
Kuhusu pesa sio tatizo, lakini nina mazungumzo na wewe.
Wewe, njoo tuongee tuelewane. Njoo kae hapa. Pita kwenye red carpet jamani. Bila shaka leo natibia msanii. Wewe si Lucky Dube wewe. Jamani. Yaani hizo rasta zako zimelala huko. Unanigusa jamani. Alafu size yangu kabisa tunaendana. Si unajua mwenyewe niko single.
We. Mate. Hebu acha kunifananisha na vitu vya kijinga. Wewe unawezaje kunifananisha na mtu aliyokufa? Msanii Lucky Dube. Lucky Dube hiyo hu. Lucky Dube hiyo kweo. Acha bwana nisipoteze muda wangu. Kwanza kupeana macho ambayo hayana maana. Mimi kwa majina naitwa Bwage Yala, Mr. Burudani, President of Crazy People. Umeelewa?
Ila hata hivyo sio mbaya, tunaendana. Mimi naitwa Kipipi, aka tamu ya watoto. Sukari tu ndio imejaa hapa. Uchungu upo huko. Sio shida zangu.
Yaani hapa nimepanda kwenye mtumbwi wa kibwengo. Ni kibwengo kabisa. Na sijui driver ni nani. Huyo mganga ni mganga kweli au ananisorola tu baadaye nibaki huko.
Ah, sema shida yako.
Ona. Ah, bana. Mtaalamu, mimi shida yangu. Hapa naongea uongo mtupu. Simwamini hata sekunde huyu. Unaweza ukajisorola alafu mwisho wa siku unaenda kutangazwa. Anaonekana mchambaji huyu, mwimba taarabu huyu. Sio mtu mwema huyu. Kwa mfano kudanganyana tu. Ah, mimi shida yangu mtaalamu bana, nina matatizo. Nimetembea tembea zangu huko mkoani, nimehangaika huku na kule. Nimemaliza waganga, nimemaliza viatu, nimesamamba, nimekula kona kama winga mchezaji mshambuliaji bila tatizo lolote kukamilika. Kuna rafiki yangu akaniambia, Bwage Yala, kwa nini uhangaike wakati suluhisho lipo? Unaona? Akaniambia kuna mtaalamu Sumbawanga ana titi moja mwanamke.
Ili hapa.
Ah. Kumbe unalo.
Kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi wamechukuliwa, watu nashindana uchawi.
Moima mdogo wangu, hivi ni mara ngapi mimi nakwambia kuhusu kuachana na mtoto wa kike? Mara ngapi tunaweka kikao na kuambia kwamba huu ujanja ujanja unaofanya ipo siku utakukosta. Ah, sasa hivi umeua. Unadhani kesi ni ndogo kama unavyofikiria wewe? Hapa hakuna mjadala, unaenda gerezani.
Kaka, naomba na mimi japo nisikilize kwa ufupi.
Nyamaza. Ah, nataka uniambie kitu kimoja. Umemuua kwa kumpiga, umemuua umemwekea sumu, umemuua kwa njia gani?
Ndio maana nikaomba unisikilize japo kwa ufupi kaka. Mimi yule binti sijamuua. Yule binti nimekuja naye vizuri. Tumefika ndani vizuri. Nimemkumbatia, nimemkiss.
Cha ajabu alichoniambia, nguvu zinamuisha. Kwa hiyo akaniomba nimpatie maji. Nimetoka kwenda kufata maji, narudi namkuta kazima. Katika moja na mbili kumwamsha, kumfanya hivi kimya, kumsumbua, kumfanya hivi, kumwamsha kimya. Sasa kaka, mimi hapo nimemuua na nini?
Okay, naomba nisikilize, tusikilizane kwa umakini. Naomba nipe dakika 5 nifikirie kuhusu hili swala, tujue tunalitatua vipi.
Sasa kaka,
Kimya. Kimya. Mimi nakwambia naomba dakika 5 nikae nifikirie nijue nalitatua vipi. Sasa nisikilize kwa umakini. Kama unajiona wewe mjanja, ingia ndani, mbebe, mweke mgongoni, zunguka naye mtaa mzima, waambie mimi nimemuua mdogo wake Mkuza. Wewe unaona jambo ni jepesi kama unavyochukulia wewe. Mkuza anajulikana alivyo. Mimi naenda vipi kumuelezea jamaa kwamba wewe umemuua mdogo wake? Alafu isitoshe mdogo wangu huyu ni mwanafunzi. Isitoshe amefia ndani kwako. Ana uniform. Unadhani inakuwaje? Na mimi nimekusisitizia mara kibao, achana mambo ya kutembea na wanafunzi mdogo wangu. Ah, sasa hivi unaenda wapi?
Sasa kaka,
Wewe kimya. Kimya.
Kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana, hey, yule amekosa mwana huruma.
Mwenzako mimi unavyoona hapa tangia nilivyokuwa mdogo mpaka kufikia hapa sijawahi kufanya michezo mibaya. Na pia kaka yangu Mkuza unamjua alivyokuwa mkali, ukinifanyia kitu kibaya naenda kumwambia.
Mimi si mpenzi wako, lakini kuna siku nishawahi kukuongopea mimi? Kuna siku nishawahi kukuambia kitu kibaya? Kwa nini uniamini?
Sawa, usinifanyie kitu kibaya, nakuamini.
Labda nikutoe wasiwasi. Tunaenda nyumbani nakupa tu surprise yako, basi wewe unarudi. Na kama utachelewa nitakupa na nauli pia ili uwahi shule.
Kizingiti kimeleta shida, huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia.
Mbwembwe, kwako ni swala jepesi kwa sababu dada ni chizi. Lakini ushawahi kufikiria hapa kijijini kuna makaburi mangapi? Kwa nini liwe lile?
Ukimaanisha kwamba
Mwenyezi Mungu anapotaka kuonyesha jambo lake huwa ana viashiria vingi sana. Anaweza kumtumia mtu, ndege, mnyama. Ni wewe tu kuelewa. Hapo kuna kanamna.
Unahisi kuna mambo ya kishirikina hapo?
Mimi sijafikia huko, lakini hili sio para, hili ni tope la akili. Mimi nataka kujua pale chini ya kaburi kuna nini. Nataka tukafukue.
Hivi Jiwe, umefikiria kwa umakini na akili yako inafanya kazi vizuri? Hivi unadhani tukienda kufukua jamii itatuchukuliaje? Wanakijiji watatuonaje sisi? Hilo haliwezekani.
Mbwembwe, kuna wakati unatakiwa uvae ujasiri. Usitaki kumwangalia mtu atakuchukuliaje. Kwa kuwa lile eneo liko mbali na makazi ya watu, tunaweza tukaenda hata usiku.
Hivi unadhani tunaweza tukafanya kitu wanakijiji wasijue au watu wasione? Usiku ndio muda mzuri watu kutuona, na wale wanaotembea usiku.
Basi twende mchana, kikubwa tuwe makini.
Nimekusikia na nimekuelewa. Uwe na siku njema.
Watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti.
Kumbe ndo wewe. Sasa naenda kupona. Bana, mimi mtaalamu, shida yangu au ugonjwa wangu unaonisumbua bana, mimi ninaumwa. Nikiamka asubuhi kwenda kukojoa, mkojo nauma, unakuwa mchungu. Ndio shida yenyewe inayonisumbua hiyo.
Wewe ulimuongopea mwanamke utamuoa na hukumuoa ukamkimbia, uongo kweli?
Umo umo.
Sasa huyo mwanamke alichokifanya baada ya kuona wewe umemkimbia ndo akaenda akazima hizo switch. Mimi nitakusaidia, ila matatizo yako ni makubwa sana, sitoweza kukusaidia kwa siku moja. Utachagua wewe, utaenda kwenu kesho utarudi, au utabaki hapa.
Na kama mganga ameongea ukweli. Usijaji kitabu kabla hujakifunua, bwaga hapo kidogo jikwae. Na ungedondokea hapo ungejichanganya. Bana, mimi mtaalamu wangu kipipi bana, mimi nimekubali kwamba mimi ninaumwa kweli, jogoo pande mtungi. Kamelala, kamenyoka, kamelala yo. Sipati mashiki majinuni. Nikawaza sasa ndo naenda kuisha. Nimeisha. Piskali naziona hizo zinaelea zinaambamba. Sasa sina namna. Nitazipataje jamani mimi mtume ya Rasulullah. Ila kwa vile umesema kwamba mimi utanitibia, mimi nimekubali.
Mungu kasikia kilio changu mimi jamani. Usijali kuhusu kukaa, mimi nyumba nayo. Hapa takuwa tunashinda, tuende nyumbani kwetu tunalala. Si unanielewa? Niko ndoa hofu. Hapa niko peke yangu kama unavyoniona. Labda tu kuongea mizimu na majini, utakuwa unanisaidia eh? Ati sweet baby. Alafu na kazi za hapa utakuwa unanisaidia. Hayo ndo utakuwa malipo yako, sio kukaa tu bure bure.
Hawa nataka niponyesha ni tesiti.
Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa kwenye dunia ya kushangaza. Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida.
Wewe Mbwembwe, mbona kama hauko sawa?
Ah, samahani, kweli siko sawa. Shikamoo.
Marahaba. Mbwembwe, sio kila mfungwa anayefungwa gerezani ana hatia. Wengi hawana hatia.
Ukimaanisha nini?
Mimi najua unamwaza sana dada yako, kwa nini amekuwa chizi, ila Ukiujua huu, kuna wenzio wanaojua huu. Manta kalaruska ina majnun. Wakati mwingine ukiwa unapita bila salamu, nitakutukana kwa Kiarabu. Mbwembwe, huenda dada yako ni mmoja kati ya wale ambao wameingia jela bila sababu. Wewe unalijua jua la mchana, lakini kuna jua la usiku. Mbwembwe.
Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti.
Chimboga.
Abe kaka.
Haya. Huyo mdogo wako yuko wapi mpaka sasa hajafika?
Hajarudi mpaka sasa hivi. Maana saa 8 tu anakuwa kasharudi shule, lakini mpaka sasa hivi saa 9 sijamuona bado.
Kwa hujui yuko wapi?
Mimi mwenyewe sijajua, ila anavuta vuta muda hapa, labda mpaka saa 10 kama hajarudi nitaenda kumwangalia huko kwa marafiki zake.
Sasa hao marafiki zake ndio uniambie ni wakina nani? Anachelewa kurudi, anachelewa kurudi. Wewe nadhani unajua kila kitu kinachoendelea.
Lakini kaka,
hakuna cha lakini. Naondoka sasa hivi, nikirudi hapa nimkute. Wewe Chimboka wewe.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa nisimkute ule wako.
Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti.
Kibiriti yuko wapi?
Yupo.
Sawa, kama yupo yupo wapi?
Yupo humo jikoni, nimemfungia.
Ha.
Hivi Mbwembwe mme wangu, kwani wewe Kiberiti ana muhimu gani hapa nyumbani? Mtu kashakuwa chizi, mwache kwa machizi wenzake huko aende. Unamng'ang'ania tu mpaka ufanye kazi zako. Kwani ana umuhimu gani?
Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Unachokizungumza unakielewa? Wewe hujitambui. Sikiliza wewe mtu mfupi. Mimi nishaishi na watu wafupi wenye akili mbovu kuliko hata wewe, tena wa kiume. Walinifunga kamba mguuni, wakamka asubuhi na hawakuniona, na wananitafuta hadi leo na wameshindwa. Hii bendera chuma, mlingoti chuma, sipeperushi kwa upepo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Una bahati. Akili yangu kwa sasa haiko sawa kwa sababu ya mdogo wangu Kibiriti. Kama ingekuwa iko sawa, ningekupa talaka yako moja, uende nyumbani kwenu ukajifunze. Na kingine ujue, Kibiriti ana thamani kubwa kuliko hata wewe, mbwa kasoro kubweka wewe. Mjinga mmoja wewe. Unaongea vitu hujitambui.
Watu nashindana uchawi, wengine narogana, hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 na watesa wa kizingiti, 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 kizingiti. Kuna mambo ya uchawi sana, kizingiti, wengi wanarogana sana, visasi vimeshamili.
We Kimboga! Kimboga!
Abe kaka. Abe kaka.
Nimezunguka huku kote na muangalia Kolabu sijamuona. Kashafika nyumbani?
Bado hajafika.
Na huko niko kutuma?
Bado sijaenda, kuna kazi nilikuwa namalizia afu ndo niende nikamwangalie.
Hii hivi unajisikia unachoongea?
Kaka, kaka unaniua!
Nitakuua kwa
Kaka unaniua!
Sasa ninakupa muda mchache uende kule umtafute na urudi naye hapa. Usiporudi na hizi miguu zako hizi. Hizi miguu zako hizi tazigeuza kachumbari. Na ukimkosa urudi na kichwa chako. Takupiga nikuue alafu nikubake.
Sawa, nimekuelewa.
Toka hapa. Toka hapa basi. Ah, yaani huu ni mkosi. Kuzaliwa mtoto wa kiume mmoja afu ya kike ndo haya. Wewe Chimboka wewe, fanya haraka sikukute hapo mara Isaya.
Binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi wamechukuliwa, watu nashindana uchawi. Watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 kizingiti.
Sasa dada, punguza kwanza kulia. Hapa kuna changamoto ambayo imejitokeza. Nakosa maamuzi, ila wewe ndo mwamuzi. Mkuza amegoma, anataka azikwe Kikristo. Sasa nashindwa kumuelewa. Wakati anaoa alikubali kubadili dini kwamba yeye ni Muislamu. Sasa leo tena anabadili maelezo, anataka amzike Kikristo. Sijaelewa hapa tunafanyaje?
Kaka, hapo nilipo sielewi. Sijui hata nikwambie nini.
Kama unavyomjua akili zake hayupo sawa. Na yeye ndo baba wa mtoto. Nachokuomba tu kakangu, mwacheni afanye anachotaka. Mwacheni. Kuna muda anaweza kuambia yeye Mkristo, kuna muda anaweza kuambia yeye Muislamu, kuna muda anaweza akakurupuka kuambia mimi sina dini.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Mkuza ndo baba mtoto. Kama wewe mama mtoto umesema hivyo, mimi nibishe ni nani? Acha nikamjibu afanye kile anachokiona kwake sawa.
Watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 kizingiti. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa. Watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 kizingiti.
Habari yako?
Salama.
Unaelekea wapi?
Naelekea hivi sokoni kuemea.
Hivi samahani, ngoja nikuulize. Hivi yule wifi yako ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka kawa vile? Naona kama anahangaika sana.
Unavyojiuliza na mimi najiuliza hivyo, hata sijui kitu gani kinachomsumbua.
Yeye naona anateseka sana. Hilo tatizo limeanza ukubwani au tokea akiwa mtoto?
Kwa hiyo unaona anateseka sana eh?
Ndio.
Kwa hiyo kwa ushauri wako,
Yaani ningekuwa ndo mimi ndugu yangu yule, ningempeleka hata kwa mtaalamu.
tunapokosana mimi na wewe hapo tu. Hatuwezi tukakaa tukaongea kitu bila kutaja mambo ya waganga waganga.
Nilikuwa nakuuliza tu.
Na mimi nimekujibu.
Haya basi bye.
Kiangalie umbea tu. Unenepa.
Watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 na watesa watu. Kizingiti, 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 kizingiti. Kuna mambo.
Sikiliza muhimu mdogo wangu, nikwambie unielewe, sawa? Unajua tumetoka kufanya tukio kubwa sana na tumetoka kufanya watu hao wawili, hakuna mtu yote aliyotuona. Kwa hiyo nachokuomba mdogo wangu, tunapokwenda huko maskani, yani kwenye vijio vyako vyote, jitahidi liswali usilizungumzie kabisa. Yaani ukilizungumzia mimi mwenzako na uwezo wa kukukataa. Mtu yote akijua kwamba tumefanya kitu gani, mimi na kuescape kabisa, yani sitoshirikiana naye kwenye swala lolote lile. Kwa hiyo jitahidi kuvumilia jambo. Umeshalikoroga, tumelimaliza, hatua ya kwanza imeisha.
Si kipengele hicho kama umenielewa.
Kuhusu hilo kaka, umeondoa shaka kabisa. Hili mimi naamini halitofika kokote wala hatosikia mtu wa aina yoyote, kwa sababu msaada ulionipa ni mkubwa sana, na pia inabidi nikushukuru kwa hali ya juu. Siri yangu mimi ndo siri yako wewe.
Ndiyo, ndo maana nakwambia wewe ukijisumbua tu, ukijifanya wewe ndo wewe unaweza kuongea, mimi mwenzako na kukataa.
Sawa, lakini sasa mzigo usiniachie mimi tu, hata wewe pia usije ukanyanyua mdomo ukaongea.
Wewe kaa kimya, nitakulamba vibao sasa hivi hapa tuko wawili unajua. Mzigo wangu vipi? Wao upuuzi si umefanya wako mtaani? Mimi ndo nimefanya upuuzi huo.
Sasa ukinyanyua mdomo watu wakijua, na wewe pia si umehusika, si tulikuwa wote?
Kaa kimya sasa nikakubadilikia sasa hivi hapa tuondoke.
Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, kizingiti, kizingiti.
Wadogo zangu hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo dada.
Marahaba, vipi za masomo?
Nzuri.
Mbona mko peke yenu? Kulabwa mmemwacha wapi?
Kulabwa tangu tulivyoonana ile mapumziko hatujamuona tena.
Kwa hiyo ina maana kurudi tena darasani?
Yaani ninavyokuambia hapa dadangu, nimemtafuta shule nzima mpaka guu kwangu hapo na akamoto. Kwanza huyo Kolabwa kanichukulia daftari langu la science, mwalimu kanichapa mifimbo, yaani mpaka mikono yote inauma dadangu. Nimemtafuta Kolabwa mimi sijampata.
Pole. Haya, vipi uko shule walimu wapo?
Wapo wamejaa tele.
Haya basi wadogo zangu waende nyumbani. Acha mimi niende kwa shule nikaonane na walimu.
Haya sawa dada.
Haya, kwa elini.
Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, kizingiti, kizingiti.
Samahani kaka.
Nini?
Kuna kitu natajitungie mara moja.
Yale yale kuna mengine. Maana kama ni yale tumeshamaliza toka kule. Leta funguo hii.
Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashinda.
Shikamoo.
Marahaba.
Namtafuta mdogo wangu Kulabwa, sijamuona muda mrefu. Vipi huko ulikotoka umenionea?
Aha. Niliwaona. Alikuwa na rafiki yake mmoja hivi anaitwa Moima. Na huyu Kulabwa alivaa uniform. Walipita pale kwangu na walielekea hivi.
Basi sawa. Acha niende kwa Moima nikamwangalie, labda huenda nitamkuta.
Kimboga. Kwa makini sana mdogo wako. Kijiji hiki.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya mambo na
Ehe, udugu kwanza subiri. Hapa nilipo shogangu, kichwa kinawaka moto, miguu imeishiwa nguvu. Hivi umemwelewa dadake Kulabwa kweli?
Nimuelewe wapi?
Unajua hapa naletea wasiwasi. Imekuwaje mpaka namuulizia Kolabwa?
Hasa kule shule naenda kufuata nini? Alafu yule Kolabwa tulivyotoka pale nje, basi mimi nikajua labda anaumwa, anaenda kuomba ruksa.
Yaani wewe kama ulikuwa kwenye akili yangu, mimi mwenyewe nilielewa hivyo hivyo.
Labda akaenda kwa mwalimu akaomba ruhusa anaumwa.
Sasa itakuwa ameenda wapi?
Wananichanganya.
Au itakuwa ameenda kwa mwanaume yule?
Udugu. Na bwana wake mimi ningemjua shoga yangu. Mimi ningepita naye hiyo.
Wewe tena mama kisikupite. Una hata dogo, hujui kama shoga yako yule. Makubwa.
Shoga yangu Kolabwa kimemlamba.
Yaani kimemlamba bila sukari. Hey, mbona Kolabwa?
Mbona Kolabwa?
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa.
Nendeni mkamwambie ukweli kakaangu.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa. Tumekosa huruma, tumekosa dira, dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa.
Ehe, Moima, bora nilivyokuona. Kulabwa mwacha wapi?
Kulabwa?
Umjui au? Maana nimetoka huku nimekutana na Masalo, ameniambia amekuona naye Kulabwa mida ya saa 4 mmeelekea hivi. Hivi huu mguu ulikuwa unakuja kwenu kumwangalia mdogo wangu.
Kwanza mdogo wako mwenyewe ni mwanafunzi. Mimi na wanafunzi wapi na wapi? Mida ya shule niwe naye mimi.
Moima, usitaki kunichanganya. Yule aloniambia sio mwenda wazimu wala chizi. Ana akili zake timamu. Kawaona na ana ushahidi na ndio maana akaniambia umeongozana na hivi. Naomba unionyeshe mdogo wangu alipo, sitaki kunichanganya.
Tuheshimiane sawa? Kama umechanganyikiwa mwenyewe nimevurugwa vile vile, usinichanganye mimi.
Moima. Ina maana huyu Masalo kaniongopea au? Mungu wangu. Ukamkuza milioni si ataniua. Mungu wangu mimi sijui hata nafanyaje. Hivi Masalo, kwa unanichukuliaje?
Binadamu.
Yaani mimi nipo katika jambo la serious, namtafuta mdogo wangu sijamuona tangu asubuhi mpaka saa hizi. Alafu wewe nakuuliza unaniongopea, unaniambia eti mdogo wangu ameondoka na Moima. Namfuata Moima naye ananiambia mdogo wangu hayupo. Hivi ulikuwa unamaanisha nini?
Hebu kuwa na adabu na heshima. Hivi mimi midevu yote hii iliyojaa hapa kwenye kidevu changu hapa, naweza nikakudanganya mtoto mdogo kama wewe? Kuwa makini. Sasa wacha nikwambie ukweli.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa.
Tumekosa huruma, tumekosa dira, dunia ya sasa kizaza. Sasa nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi.
Na huo ndio ukweli wenyewe.
Sawa, nimekuelewa.
Rudi kwanza binti, na mimi na jambo langu. Mara ya mwisho nilikwambia uwe makini na mdogo wako kwenye hiki kijiji. Maana hiki kijiji vijana ukiwapa sekunde moja wanamaliza. Sasa mimi nataka niungane na wewe kwenye hili. Maana wasiwasi nilionao, isiwe huyo kijana kamfungia mdogo wako ndani na kamfanya mke. Maana tamu nayo ikizidi huwaga chungu. Sijui unanielewa? Afu uwaga na adabu, siku nyingine nitakutia stori.
Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira, dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na
Afadhali kaka nimekutana na wewe hapa, maana mguu wangu ulikuwa unakuja huko nyumbani kwako.
Ai, umeshaniona, unasemaje?
Sina mengi sana kusema kakangu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kaka kama wewe. Unakumbuka ile jambo lilikuwa nimekufuata unisaidie? Nashukuru limeenda sawa.
Usijali. Wewe ni dada yangu. Nisipokusaidia wewe, sasa nitamsaidia nani? Usiwaze dada. Kwa kuwa huko mimi nimeshatoka, sirudi. Nilikuwa naelekea huko. Kwa hiyo ni vyema tukaongozana. Au una jambo jingine?
Hapana, sina kakangu. Kilichokuwa kinanileta kwako ni kuja kukwambia jambo hilo tu na si kingine.
Haya, basi ni vyema tukaongozana. Twende.
Sawa.
uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia.
Huyu si mtaalamu wangu huyu kipipi huyu. Jamani, hajawahi kuniambia kama ni mwana Simba. Haya, huko polini unaelekea wapi sasa? Au kuna njia kuelekea kwenye ukumbi wa mpira hata uniambie. Vitu vina roho mbaya hivi. Nani mganga? Jamani, mganga wangu kipipi.
We bwaga.
Hii mtume ya Rasulullah, mtume. Mtume. Oh, roho yangu mie. Nahisi mkojo kutoka kabisa. Mtume ya Rasulullah.
Haya, ulikuwa unashangaa nini huko?
Bana kule kuna mtu nimemwona amevaa nguo nyekundu nikajua ni wewe. Sasa nikatia mbwembwe kumuita pale, najipendekeza pendekeza kujionyesha kuwa mimi ninakea watu, nina utu na utu, kumbe sio wewe. Baada ya kugeuka tu nikasikia tu yayu kayayuka yupo.
Kweli wewe Taila. Huyo uliomuona hapo ni Jini Makata, na leo ndo zamu yake kufanya ulinzi hapa. Najua unashangaa, utashangazwa na mengi. Hata hilo uliona ni dogo, kuna mengine yanakuja makubwa zaidi ya hayo.
We mate, kama nivyo bwana, nirudi nyumbani kwetu, maana sijaoa, sijafanya chochote kibaya. Kama mambo mengine mengine, niruhusu haraka haraka niweze kuondoka nyumbani kwetu.
Kama ulikuwa kwenye mawazo yangu, hata mimi pia naona wewe utafanya mambo yangu yazidi kufeli hapa. Natakiwa nikufanyie dawa leo leo Na uondoke kwenu, nishakuchoka.
Bora nirudi kwetu kijijini nikaendelee kukata mikaa. Maisha haya ya nginja nginja siwezi.
Kizingiti, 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 na watesa wa kizingiti.
Habari yako?
Safi kwema.
Huu mguu unaoona nilikuwa nakuja kule sokoni kwako, sio ni genge. Sasa ni maamuzi yako, tukazungumzie huko gengeni kwako, tuzungumzie hapa au tukazungumzie nyumbani kwako.
Sawa. Huo muda wa kutoka hapa mpaka gengeni au kutoka hapa mpaka nyumbani, kwa nini tusizungumzie hilo swala likaisha hapa?
Nilikutana na Kimboma, yule dada yake na Kulagwa, na alikuwa anamtafuta mdogo wake. Mimi ni mtu mzima, mimi kwa macho yangu mawili ya nyama nilimuona na mdogo wako Moima, lakini dada yake Kulagwa alipokwenda kumuuliza mdogo wako, mdogo wako amekataa kata kata. Sasa wewe nikuulize swali, mimi ni mnafiki, mbea wa kijiji, au nijiite nani na hii midevu?
Masalo, yaani hilo swala binafsi siwezi kulitolea ufafanuzi kwa sababu sina uhakika na hicho kitu unachokizungumza. Kitu cha pili, nachojua mimi mdogo wangu Moima hana mazoea na Kolabwa. Kwa hiyo naomba muda nikae na Moima nizungumze naye, tukishapata uhakika tutakuja tulizungumze vizuri ndugu yangu.
Ah. Niache, si ndio eh? Wakati mimi tayari nimeshaonekana mnafiki, mbea, alafu bonge la baba. Sawa. Iko hivi. Wakati watu wanaenda kwenye sherehe huwa wanaekaga mikono mbele, ila kwenye matatizo mikono waga nyuma namna hii. Sasa nakwambiaje? Mimi naitwa Mzee Masalo, mdogo wako na wewe mwenyewe kuweni makini.
Kizingiti, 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 kizingiti. Binadamu tumebadilika, dunia ya sasa tumekosa huruma, tumekosa dira. Dunia ya sasa kizaza, nafanya mabaya na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana